Rushine De Reuck anawapa utangulizi wa goli 2-0 Simba Sports Club. Match game on, Tanzania Prison dhidi ya mnyama Simba Sport Club, uwanja ukipigwa kule Dodoma, ambapo Simba Sports Club kipindi cha kwanza Rushine De Reuck anawatanguliza Simba Sports Club kwa kifua mbele kwa goli 2-0. Sasa hapa tunaenda kuangalia matukio yote yaliyojitokeza kwenye kipindi cha kwanza na saizi ni game on half time ya kipindi cha pili. Sasa nini yaliyojili? Tuendelea kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho, na nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani hivi ndo vitu ambavyo tunavileta hapa Tubone Media. Naam, game on NBC Premier League ambapo Tanzania Prison ndio wenyeji wa mchezo huo ambao umemkaribisha Simba Sport Club kwenye NBC Premier League, lakini game on, Simba Sport Club wanaongoza kwa goli 2-0, na saizi ni half time ambapo Simba Sport Club goli la kwanza limefungwa na Selemani Mwalimu, cross kali kutoka kwa Ino Loemba ambaye ni ingizo jipya na usajili mpya kwenye kikosi cha Simba Sport Club. Anapiga cross ambayo Seleman Mwalimu anakaa kwenye position na anajitwisha heda ile, maana alipaa hewani kama Cristiano Ronaldo na anajitwisha heda ile na kuwapa uongozi Simba Sport Club goli 1-0. Lakini Rushine De Reuck, penalty kali kutoka kwa Rushine De Reuck kipindi dakika ya 45 kabla ya kumalizika kwa kipindi cha kwanza, ambapo naanza kuangalia Ino Loemba alipiga cross kuelekea wa Shomari Kapombe, ambapo Shomari Kapombe aliingia ndani ya box na akafanyiwa madhambi na mchezaji wa Tanzania Prison. Hivyo basi refali wa mchezo akafunika mkwaju wa penalty na mkwaju huo wa penalty aliubeba Rushine De Reuck, ambapo Rushine De Reuck ameuweka kambani mpira huo na kuwawezesha Simba kuongoza goli 2-0. Sasa nini kitajili second half? Yote tutakuletea hapa Tubone Media. Hakikisha umesubscribe ili kwa kujua nini kitaendelea kwenye kipindi cha pili. Na nikukumbushe pia wewe kama ni mara yako ya kwanza unatuangalia na ni mgeni, hakikisha umesubscribe pia ili kuendelea kupata update kali kutoka kwetu. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.